Uwe Kivumbi Tifu.
Na ulivyofika tumekaa na kubembeleza tu. Wewe nikikuuliza kuhusu swala la mtoto, wewe ulikuwa unalia tu. Mimi unanipa wasiwasi. Mtoto umemwacha wapi? Mjukuu wangu namhitaji, yuko wapi?
Mama nisikilize. Mama yangu tangia nimefika kwenye huo mji mimi ni wa shida tu kila siku. Nimezunguka na mtoto kukutafuta wewe, sijabahatika kukupata mama yangu. Nimezunguka jua kali, naomba kazi, kila mahali nikifika mimi ni mtu wa kukataliwa kama na mikosi. Kwa hiyo mama, sio kwamba yani navolia hivi nalia kwa furaha, hapana. Mimi mama nimepata shida nyingi sana.
Hata kama ni hivyo, wewe ungeendelea kunihangaikia kunitafuta, eh? Ungeulizia ulizia tu huko, lakini mimi kila ninavyohangaika hivi na vile sipati jibu. Leo jana umekuja mtoto na nikikuuliza mwenzangu jibu hakuna. Hata kama ulikuwa kazi hupati nini. Mimi ninachotaka mtoto, swala moja niambie, mtoto yuko wapi mjukuu wangu?
Chela! Chela! Chela!
Wewe unaita. Watu tumechoka sisi, tuko kwenye mitandao kila saa waita.
Ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Wewe ulijua mimi kwa nyuma nafanya kitu gani?
Ah, naomba uoshe gari.
Eh. Mimi.
Yeah.
Wewe unaenda kazi gani?
Wewe si ni mtoto tu kama wengine hapo, unaweza ukatumwa tu.
Yaani mimi niache shughuli zangu nije nioshe gari? Hivi unajielewa kweli wewe?
Wewe jeuri, si ndio?
Muulize baba, anajua leni zao.
Okay. Mimi ninachoomba uoshe gari my dear. Wewe ni mtoto kama wengine hapa, ni lazima utumwe.
Ngoja kwanza niweke simu yako mfukoni. Hivi nikikuuliza swali.
Kama kukuulizia mimi nimeshakuulizia sana mama. Lakini sasa kutokana na maisha yangu kuwa magumu, mimi nikakutana na baba mmoja, nikamwomba lift. Nilivyomwomba lift nikamwona na baba mwenyewe ni mkarimu. Nikamwachia mtoto mimi nikaondoka.
Tume. Ah. Jamila, hivi una akili kweli wewe? Huyo mbaba unamjua, lifti tu uliomomba. Kweli? Sasa hivi watoto mwanangu wanatafutwa. Eh? Mtoto sio unaenda kumgawa kama nyanya. Haya, huyo baba wa watu akimchukua kumuuza, akimzuru. Huyo baba umekutana naye njiani, dereva na gari lake, ukamwomba lifti ndo ukamwachia na mtoto kweli kwenye gari? Jamila mwanangu, hivi umepata uchungu wewe kweli wa mtoto? Eh? Ah, hata mimi bibi tumbo linaniuma. Umemwaminije huyo baba?
Ndiyo mama, mimi nilivyomwomba lift aliniambia aishi mbali na maeneo hayo. Kwa hiyo naamini kwamba tukifika maeneo ya hapo tutampata. Baba anaonyesha kwamba ni mkarimu tu, hata hana shida.
Hivi unawezaje mtu kumwangalia tu machoni ukajua moyo wake upo safi? Eh? Jamila, kitendo ulichokifanya mwanangu sijakipenda. Yaani mtoto umemtupa, umemtelekeza, sijui kama tutampata huyo mtoto. Sasa bila kupoteza muda, basi jiandae twende tukamtafute mtoto. Yote haya asingekukuta kwa sababu ufahamu wako na kukaa wewe na tamaa zako, ndio maana umekuwa hivi.
Wewe na sisi si malika yetu tena, sasa ni mimi. Si malika yako? Mbona na umeolewa na baba? Na sisi pia mtoto, kwa hiyo usiku ukaliosha tu. Sijalemewa.
Pia ukiongea na mimi naomba usinipoint. Alafu huyo mfanyakazi haloletwa ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili yenu. Then gari lazima ioshe. Wewe ni mtoto tu hapa na mimi ni mama yako.
Pia mimi kukuita mama wewe, sahau. Aya, utasubiri sana. Nitaliosha kwa muda wangu, lakini kujisikia.
Wewe endelea na jeuri yako mama. But mimi nataka hii gari iwe imesafishwa.
Utasubiri sana.
Okay, nitasubiri. Tutaona kama mimi nitasubiri au ni wewe utasubiri.
Sawa, afu mimi nishakwambia ni kila sasa kulia vitu mbili mbili. Hivi si umenielewa vizuri wewe? Toka kwanza hapa.
We kiburi sana, si ndio?
Eh.
Okay, endelea. Ila tutaonana.
Haya we baba. Haya, safari ya wapi?
Natoka mara moja tu.
Watoka mara moja unaenda wapi?
Kuna mtu kanipigia simu, natoka mmoja kwenda kuongea naye.
Sasa kama kuna mtu unaenda kuongea naye unarudi sasa hivi, kamchukue ule mwanao uende naye.
Mke wangu kwanza rekebisha ile Kiswahili. Sio mwanangu, sema mtoto. Lakini hata hivyo mimi sinarudi sasa hivi.
Baba akasema atakuja. Sio, umenielewa vizuri? Sasa na yeye unaondoka. Haya, akija akikukosa hapa.
Ndio ameniambia baba atakuja. Mimi kabla baba hajafika ndio kwa nisharudi tayari. Mimi nakuchokuomba mke wangu kana yule mtoto mmoja sasa nitarudi.
Yaani naomba unielewe. Nenda kamchukue mwanao uondoke naye. Sipendi ubishi. Na kama unanibishia, kitakachomkuta mwanao usije ukaja kunilaumu.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kumfanya nini?
Ah, Guluguja kan.
Alafu mimi nishakwambia wewe mtoto sitaki mazoea na wewe na nishakukataa. Nakuona sana unapenda kunifuatilia. Siku zile pale mbele ya dada yako, sijui mchumba wako, sijui nani yako ile, nilikwambia sitaki unifatefate. Lakini kwa nini unakuwa hivyo? Kila sehemu mimi unakuwa unanifatafata tu. Kuna kitu gani mimi nimekuchukulia wewe? Tena najuta kupita njia hii. Sijui nimefuata nini mimi kupita huku. Yaani tangu siku hiyo mimi unaniletea uchulo mpaka leo maisha yangu yamekuwa magumu. Sina mbele sina nyuma, lakini bado tu unanifatafata. Alafu najuta sijui kwa nini nimepita njia hii.
Ah, achana na yale mambo bwana, muda mrefu yale ndugu yangu. Sasa sikiliza, leo nimekuja na jambo la muhimu ndugu yangu. Unipe ushauri bwana, mimi yule mwanamke wangu ananipagawisha, ana wivu hatari, sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona wivu kama ule. Yaani ule wivu umepitiliza. Kama asilimia zishapita sasa, sio asilimia.
Sasa kama ana wivu si ndio vizuri? Kama ana wivu ndio vizuri, anakupenda huyo. Mtu akiwa na wivu ujue huyo anakupenda. Tena anakuwa na wivu zaidi ya kuku. Kuna vitu ukiona hivyo umemfanyia, umeongeza ufundi, umefanya jitihada, umempa makamkam mashamshamu mpaka anachanganyikiwa. Hile ndio vizuri. Ina maana pale anakuwa hana akili ya kutoka kwenda kwa mwingine. Sasa wewe unatakaje?
Leo ndugu yangu umeongea pointi kubwa sana yani. Yaani umeongea pointi kubwa. Sikiliza sasa, nakupa cha 10 leo. Cha 10. Yaani hapa sijui ndo Kivanti hapa. Kivanti kubwa hapo hakika.
Eh bwana.
Umecheza kama vile.
Hapa mdogo wangu hapa na ukubali sio mtungi tu. Hata uwe mdoo. Ila sasa isije ikawa masimango. Yaishi hapa hapa. Sio tena anakuja kusikia oh Guluguja nimempa 10,000 kijiji kizima zinatapaka taarifa zangu tu mambo hayo mimi sitaki.
Ingia ndani, chukua mwanao utoke naye. Sio, umenielewa vizuri? Sielewi la mwazini wala la mnadi swala. Sasa kama unajifanya mbishi, kitakachomkuta usije ukaja kulia na mimi. Nenda kachukue mwanao ndani utoke naye.
Kitachomkuta kipi sasa? Wewe si upo?
Na kijua mimi. Upo hapo. Kachukue mwanao. Mwanamume ana haya huyu. Anifahamii sina akili, yani anaona kapata bonge la yani la taira yani. Kumbe mwenzake mimi nina akili zangu timamu. Akachukua mijitoto yake huko aniletee mimi. Kanifahamii bonge la taira, ana haya sana. Oh.
Kama nini tena mimi sina mimi tena mke wangu, tena kazi gani?
Ai bwana, niache mimi niongee, kuongea ni haki yangu aka.
Sasa nani kakuna taira sasa?
Ah, sijui unajua mwenyewe.
Kama umetoa toa kwa moyo wako. Sijui umeelewa, tumeelewana vizuri?
Ah.
Sasa umesikia mdogo wangu eh?
Eh.
Hapo wewe unachotakiwa kufanya, wewe muache endelee kuwa na wivu. Kwani wewe ujisikii raha jinsi unavyomuumiza? Yeye anaumia roho, wewe una relax. Kitu kibaya kama ukiwa na wivu wewe. Kwa sababu wewe mwanamume afu una miguvu. Sio siku umemkuta amekaa na kaka yake kaibarazani kwenu pale anaongea, kaka yake katoka kisosola huko, wewe umetoka huko umemshindia mibao, miguu mibao umemtia bisu, utakwenda jela. Na ndugu yangu kwenda jela kule sio kuzuri. Jela kuna nyapala. Kwa Utakuta mwenzako ukiwa jela kule, yeye huwa anafanya mambo yake kiulaini. Ndio kwanza umemwachia uwanja, ana relax. Tena kawaida mwanamke akwambia halina akili lile. Lile chizi tu, mikurupuko, limemuua mtoto wa watu. Yeye huko anafaidi, wewe uko jela, watu wanakula kama fenesi na mafuta. Hapo sasa mdogo wangu ninachotaka kufanya ni kumuongezea mashamsham. Ili mradi asiwe na uwezo wa kutoka kwenda kwa mtu mwingine.
Ah, ni upige mwingi sasa unachongelea.
Hapo upige mwingi.
Vipi leo mwanangu, mchongo wa vichupa kule? Si unajua muda wa kunesa nesa.
Mambo hayo mimi ndo siyataki. Umekuja hapo umenipa wazo lako, nimekushauri, unaanza mambo kuninanga nanga na kunikashifu. Kwa sababu neno linakuwa. Unavyonikuza hivyo mimi hata watoto wadogo watakosa kuniheshimu. Mbona unapenda kunivunjia heshima wewe? Sipendi mambo yako ujue nakwambia. Hichi kishilingi 10,000 chako sio sababu ya kwanza kunisimanga simanga. Sipendi kabisa.
Ah, nimekuelewa.
Alafu kitu cha mwisho ninachokwambia mdogo wangu, kama yule mke unaona anakuonea wivu sana, anakusumbua, we mlete kwangu. Akae siku 7, alafu akirudi atatulia.
Ah, basi sawa, mimi sitomleta siku 7, nitamleta mwaka mzima aje kukaa kwako. Kwa sababu mimi mjinga sana.
Safi kabisa.
Ah.
Umeelewa bwana mdogo eh?
Sawa.
Basi hamna shida.
Akinisumbua sana nitamleta kwangu ili akae kwako, nitakulipa. Ah, poa. Naona leo uhakika leo. Usirudishie change.
Niambie mwanangu.
Ah, safi tu shangazi, za siku mbili tatu.
Salama kwema.
Mimi nashukuru Mungu.
Nipe kaifa ya huko.
Huko Mungu anasaidia.
Kwema huko manake huji mpaka hapa ina neno.
Ah, shangazi, mimi sinajaga mara kibao hapo, nakuja kukusalimia ndo piga story naondoka. Saa nyingine naja haupo.
Nieleze mwanangu. Kwema huko.
Mimi nikajua wajua basi.
Haka umenisalimia na nataka, yani nitaka unipeleke nini? Unajua kwa vyovyote wewe huwezi kukaa huko ukakaa na dukuduku la roho bila kuja kuniambia. Nipe kaifa mwanangu.
Hapo nyumbani imekuwa banda la yatima.
We.
Mzee alitoka juzi, alitoka kama wiki moja hivi, siku ngapi. Asema enda daa. Kaenda rudi karudi na kijitoto. Ambao akiokota kasusiwa barabarani, mtu kampa, akaruka kwenye gari akakimbia, kwa akakibeba kitoto akaja nacho nyumbani, hapo kinalelewa kiyatima.
We. Si niliyasema mimi? Si niliyasema?
Jamila mwanangu,
Be mama.
leo ni siku ya pili hii. Tunahangaika tu. Jua letu, mvua wetu, eh? Wewe uliniambia kwa pale ulipoomba lifti na kumwacha mtoto kwenye gari ndio pale pale. Mbona tunazidi kuzunguka hakuna chochote tunachokipata Jamila?
Mama, mbona unakata tamaa mapema sana? Mtoto tutampata tu, tuendelee kumtafuta mama yangu.
Kwa hiyo tufanye kazi hiyo kila siku kila siku ya kuhangaika tu, eh? Kwa nini hujaweka hata ramani hapa? Ndo hapa nilipomwacha na baba na lile gari. Wewe usitake kuniuzi mimi. Haya yote umeyatafuta wewe, eh? Hivi ungekuja naye mwanao ingetokea hivi kweli? Lakini wewe hakuna, yani umediriki kumwacha mtoto pasipo achika. Sasa tunamtafuta hatumuoni. Haya, mimi nafanyaje hivi?
Mama, sio kama unapenda kuongea sana, mimi kuna swali nataka nikuulize.
Naambia. Swali gani?
Kwa nini lakini ulimkatalia mtoto baba watu asipeleke hospitali? Unamaanisha nini?
Jamila, hebu ongea taratibu basi, wasije wakakusikia humo ndani. Mimi nimekataa kwa sababu zangu.
Sababu gani?
Yule baba huko kazini kwake alipopata accident huko, baba yule kuna pasenti anapewa na hao wafanyakazi wenzie. Kila mwisho wa mwezi analetewa hapa posho. Kwa hiyo ile hela inaoletwa napokea mimi, nafanya mambo yangu, lakini pesa nyingine inabaki kwa matumizi yangu. Funga mdomo wako, niachie mwenyewe.
Kuna mtoto wa kuokota?
Si ndo nashangaa?
Hakuna mtoto wa kuokota, lile jibaba jijambazi lile huko sibi. Pengine kapewa mtoto, yule mtoto kaletwa kamuenda kumuiba, haja hapo nyumbani, ipigwe tanki hapo nyumbani.
Sasa mama sasa atakiwa mlee mtoto, mama hataki kulea, oh, umri uliofika mimi na ulezi, sijui nini, maneno kibao. Kwa mzee watu kapewa kijihani begi, yani akitoka kakibeba, akirudi kakibeba.
Maskini. Oh, mbona unipa maneno kwenda kusema?
Lakini ukifika usinitaje.
Wala sikutaji kama mimi si unanijua tena. Na ungepiga bonge la cheko na kuambia ukamtibua tibua na nafsi.
Sasa hivi sitaki mdomo mdomo, sitaki maneno na mtu.
Eh?
Mwenyewe nikitoka natoka, nikiingia naingia, wakibishana mimi nawaangalia.
Nakwambia umenipa mdomo wa kusema tena, nikitoka hapa mimi moja kwa moja paka kwake. Hala siangoje akapoa haya. Haya siangoje akapoa.
Yaani muda wote mama kajinunisha mashaumu kama anapuliza moto.
Sema kweli we.
Yaani anuna kama ishi na mke mwenzake.
Hapa pakaliki kama wakaa we kaa, mimi huo mguu nenda kwake.
Usinitaje shangazi.
Sikutaji, sikufanya.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.